Mwambia mafuta hayataisha, mafuta hayataisha, unga hautaisha. Nami nasema mtaji hautaisha, mtaji hautaisha, duka lako halitaisha, ndoa yako haitaisha, chochote unachokifanya hakitaisha, hakitaisha, haijaisha mpaka ishe. Nasema haitaisha, nasema hakitaisha, hakitaisha, hakitaisha. Kama unanielewa sema amina, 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 amina. Nasema haitaisha. Na kutangazia mchana wa leo, nasema hakitaisha. Hata kama una kamtaji kadogo, hakataisha, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hakitaisha, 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 hakitaisha. Sijajua nasema na maisha ya nani. Hata kama afya yako naiona mgogoro, nasema uhai wako hautaisha, hautaisha, hautaisha. Niko hapa nikutangazie kama Elia wako wa leo. Elia yuko duniani tena, mimi ndio Elia wa leo niliyesimama mbele yako, niliyesimama mbele yako. Mimi ni Elia wa leo. Natangaza kwa jina la Yesu, wewe unayefanya biashara, wakati mwingine unaona mtaji unayumba yumba, niko hapa nitangaze kwa jina la Yesu. Yesu ametuachia mamlaka. Mimi ni sura ya Yesu. Yesu yuko ndani mwangu. Yesu amenituma nikutangazie kwa upako wa Mungu aliye hai, hakitaisha, hakitaisha. Mtaji wako uliopata kwa shida hautaisha, hautaisha. Nasema hautaisha. Nasema haitaisha. Niko hapa nitangaze GIC yetu haitaisha, haitaisha. Wanaoroga waroge sana, wanaotambika watambike sana. Kama wanadhani kanisa litafungwa, washirika wataondoka, ndivyo tunavyozidi kwenda kwa jina la Yesu. Tunazidi kuongezeka, hatutaisha, hatutaisha. Tunalo neno tunalojiamini nalo. Waaminini manabii nanyi mtafanikiwa. Mwaminini mchungaji nao watafanikiwa, kwa maana ametumwa kwako. Hajatumwa Tanga, hajatumwa Arusha, hajatumwa Mbezi, ametumwa Arusha, ametumwa Chanika kwa ajili yako naye nisikia, kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, kwa ajili yako binti. Bwana amenituma nikwambie mimi kama mtumishi wake, haijaisha, haijaisha. Hautakufa, hautaishiwa. Chakula chako hakitaisha, utakula wewe na watoto wako, hata kama ni kidogo, hakitaisha, hakitaisha, hakitaisha. Watoto wako hawatarudishwa nyumbani kwa sababu ya ada. Ninaikataa hiyo roho, ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu. Huo mgahawa uliofungua, hata kama una wateja leo, niko hapa nikutangazie, huo mgahawa wako hautafungwa, hautafungwa, hautafungwa. Duka lako halitafungwa. Sema amina, sema amina. Hakuna kurudi nyuma leo, hakuna kurudi nyuma. Nisikie wanaopenda Yesu wanasherehekea vigelegele. Nisikie wanaopenda Yesu wanasherehekea vigelegele. Hey! Hey! Rakatosha kabaraba. Tunalo neno. Nasema tunalo neno. Tunalo neno. Tunalo neno. Tunaliamini neno. Tumelibeba neno. Tunatembea na neno ya kwamba wote wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatapungukiwa. Wajapopita kwenye uvuli wa mauti hawatagharikishwa, hawatateketea. Hata wakipita kwenye moto watatoka wazima. Hata wakitupa kwenye simba watatoka wazima. Hata wakiwekwa gerezani kama alivyowekwa Yusufu watatoka wazima. Hata wakikuroga utaendelea kunawiri. Hata kama wakikuroga utaendelea kufanya biashara. Hata wakikuroga utaendelea kuishi. Natangaza leo, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Haitaisha, haitaisha. Rakatosha kabarabasakaba remasandarababosa. Sikiliza nikwambie mwana Mungu, Siku moja Elisha akawa anapita, anakwenda kufanya huduma sehemu moja inaitwa Shunemu. Alipofika kule Shunemu, kila siku anapita, anapopita mama mmoja aliyekuwa ni mwenye cheo anapita, anapita, mama ana cheo, ana cheo, lakini hana mtoto. Uzee umekaribia. Waswahili wanasema kuna wakati ukifika, kama unaishi Uswahilini, wanaanza kukuchamba, wanasema umeolewa, unajaza choo tu, umeolewa, umekuja tu kuchukua urithi. Lakini nataka nikwambie, haijaisha. Hata kama ni mzee, haijaisha. Yawezekana hujajenga na umri umeenda, yawezekana hujaolewa na umri umeenda. Wanakusema, wanasema ya kwamba Yesu yuko wapi? Yesu wako yuko wapi? Kama angekuwepo ungeolewa. Waambie haijaisha, waambie bado, bado. Rekasakabandorobosenderibakandabosa rakatoshakabandorobosika. Sikiliza nikwambie, Elisha Biblia nasema akawa anapita, yule mama akamuona. Yule mama alikuwa analijua neno ya kwamba waaminini manabii nanyi mtafanikiwa. Akamwambia Gehazi aliyekuwa msaidizi wa Elisha, huyu mtumishi wako naomba mkiwa mnakuja mnafikia nyumbani kwetu. Wakaongea na mume wake, mume wake akakubali. Baada ya kukubali, Biblia inasema wakatengeneza chumba, wakaweka na kinara cha taa, wakaweka na meza. Kila Elisha akipita kuhubiri, anaingia mule kulala na kupumzika, akala akanywa. Siku ya mwisho anaondoka, akamuita Gehazi Elisha, akamwambia nenda waulize watu wana shida gani, wana tatizo gani, nini wanataka, Mungu wangu awatendee. Nami nina kila sababu ya kukuuliza wewe uliyefika kwenye ibada, nini unataka kwa Bwana aliye hai? Nini unataka? Hicho unachotaka ikawe hivyo, ikawe hivyo, ikawe hivyo, ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Elisha akaambiwa, yule mama akamwambia, mimi ni mwanamke mwenye cheo, mimi ni mdada, umri umeenda, mimi ni mwanamke mwenye cheo, lakini sina mtoto. Elisha akamwambia, kamwambie majira kama haya mwaka kesho huyo mama atakuwa ananyonyesha, atakuwa amekumbatia. Nami natamka kwenye ibada ya leo, kwa sababu ni ibada ya kinabii, maneno yangu ni unabii tosha. Majira kama haya mwaka kesho, wewe unayefanya vibarua kwa watu, Bwana atakupa kazi yako. Majira kama haya mwaka kesho, wewe usiye na ndoa, Bwana akupe ndoa. Majira kama haya mwaka kesho, wewe unayepanga, Bwana akupe kwako. Majira kama haya mwaka kesho, uliye na biashara ndogo, Bwana aipanue. Majira kama haya mwaka kesho, wewe uliye na huduma ndani yako, Bwana ionekanie huduma yako. Majira kama haya mwaka kesho, wanaokudharau wakuheshimu. Majira kama haya mwaka kesho, GIC tutakuwa on fire, tutakuwa moto, tutakuwa moto, tutakuwa moto. Majira kama haya mwaka kesho, badala ya kuajiriwa ukawaajiri wengine. Majira kama haya mwaka kesho ukamiliki. Majira kama haya mwaka kesho, kibali cha Bwana kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Ninatabiri kama Elisha alitabiri, nami natabiri kama Elia alitabiri, Filipo natabiri. Natabiri juu ya mtoto wa JC, natabiri juu ya wanawake wa JC, natabiri juu ya wanaume wa JC, natabiri juu ya mabinti wa JC, natabiri juu ya mama wa JC, natabiri juu ya wadada wa JC. Pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu. Rakatoshekerebosa. Akauliza, akamwambia nenda Yule mama akapokea neno, japokuwa ameamini, lakini akasema jamani, inawezekanaje na uzee huu? Inawezekanaje nikijiangalia kwenye kioo naona sura imekunjamana, hakuna mwanaume anayenitongoza. Sikiliza nikwambie, hautongozi kwa sababu yuko aliandaliwa kwa ajili yako. Wewe sio kwa ajili ya kila mtu. Wewe umebeba heshima ya jina la Yesu. Wewe una damu ya Yesu ndani yako inatembea. Akasema litakuwaje neno hili? Nataka nikwambie, yule mwanamke wakati ulipofika mimba ikaingia, akazaliwa mtoto wa kiume, lakini shetani hajawahi kukubali kushindwa. Akamfuata yule mtoto, akasikia kichwa kinamuuma. Ghafla yule mtoto akafa, yule mtoto pumzi ikaondoka. Lakini ninachojua, Bwana akikupa kitu, hicho kitu kinalindwa na Mungu. Kilichopatikana kwa maombi kinalindwa na maombi. Usiogope vita itakapotokea. Hata kama ukiona vita, piga moyo konde, piga moyo konde. Kilichopatikana kwa Bwana kinalindwa na Bwana. Alichokileta Yesu anakilinda Yesu. Alichokianzisha Yesu anakimalizia Yesu. Shetani akaingia, yule mtoto akafa, wakamlaza kwenye kitanda juu. Yule mwanamke akatuma lawama kwa Elisha, akamwambia Elisha, si nilikwambia usimwambie mtumishi wako uongo? Ona sasa mtoto amekufa. Elisha akamtuma Gehazi, akamwambia nenda na fimbo hii, weka juu yake. Akaweka, haikuwezekana. Akaweka fimbo, haikuwezekana. Elisha akatoka mwenyewe, kwa sababu akijua ya kwamba yule mwanamke aliendelea kuamini. Sikiliza nikwambie, hata kama tumekuombea kuna jambo limetokea, lakini ghafla shetani akalihamisha hilo jambo. Rudi tena tuombe kwa jina la Yesu, maana Bwana anapompa mtu kitu hataki kiondoke. Bwana anapokupa mali hazitaondoka. Hata kama zikiondoka, maombi yapo, tutarejesha, tutarejesha tu, tutarejesha tu. Biblia inasema Elisha akaenda akauliza yuko wapi mtoto? Akaingia pale chumbani akakuta mtoto amemlaza. Elisha akalala juu ya mtoto, mdomo kwa mdomo, pua kwa pua, macho kwa macho, mikono kwa mikono.